Habari za jioni mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Sisi hatuna mengi ya kusema. La kwanza, tumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee ndugu jamaa na marafiki kuweza kufanikisha shughuli ya kijana wetu Tyson na ndugu yetu Irene.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika ndoa yenu. Lakini jambo la pili, mimi nawafahamu vizuri. Tyson nakufahamu na Irene nawafahamu. Pamoja ni watumishi wetu, lakini nyinyi wangu wote mimi ni maswaiba zangu. Huyu ni mshikaji wangu na huyu swaiba wangu. Nataka niwaambie, nawezekana labda hamjajua, mmependeza sana sana sana. Lakini achana na kupendeza, mmependezana pia. Nataka nikwambie Tyson, umepata bonge la mke. Nataka nikwambie Irene, umepata bonge la mume. Mpendane, mshikamane na msikilizane.
On the mic, MC Kato Kisha.
Katika ndoa hakuna kitu kikubwa zaidi kama kumwomba Mungu akusaidie upate mtu sahihi. Tyson, umepata mtu sahihi. Irene, umepata mtu sahihi. Mimi waziri wenu pamoja ni kijana na experience ya kundoa. Tawapa maneno machache tu. Tawapa maneno machache tu ambayo ya msingi na uyazingatie kwenye swala la ndoa yako. Kubwa, usizoee ndoa yako. Usikubali kuizoea ndoa yako. Kila siku jiupdate, uwe bora, uwe baba bora kila wakati. Tunajua ni mfanyakazi mzuri wa DAWASA, tumekupa katika shughuli ya mtambo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lazima mkeo umpe time, umpe muda. Sio kila saa nipo mtamboni, nipo mtamboni, nipo mtamboni. Unajua design ya mradi. Hapana. Kuna kitu kinaitwa QT, quality time. Mtamboni uwepo, lakini na familia yako pia uipe time. Ndoa yako itakuwa bora na bora na bora na bora. Nataka nikwambie Tyson, shamba zuri ni lile linaopaliliwa. Palilia shamba lako kila wakati. Eneo lingine nataka niwahusie Irene, nataka nikuhusie wewe Tyson. Tyson, umemwoa Irene, haujamuoa usalama wa taifa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na Irene haujaolewa na Tyson kwamba Tyson ni usalama wa taifa. Sio leo mmemaliza ndoa kila mmoja anataka kumpekulia simu mwenzake. Sio jukumu la ndoa. Sio jukumu la ndoa. Ndoa lina jukumu lake la msingi, mwende mkatimize. Sisi faraja yetu ni kuona kila mmoja mnaenda safari yenu ya maisha mpaka mmoja atapokuwa ametangulia, lakini mtengeneze familia iliyo bora. Sisi wote tulioacha shughuli zetu tumekuja kufurahi kwa sababu mmependana. Nataka tuende mzae watoto na muunde familia iliyo bora, siku moja nao waje kufanya kazi DAWASA kama mlivyofanya nyinyi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini la mwisho, sisi tunawapongeza. Moja ni wafanyakazi bora, mnafanya kazi nzuri. Umeona sisi wote tumeacha majukumu tumekuja hapa. DAWASA wamejichanga, wameshawaingizia kwenye akaunti milioni 5 hizo za DAWASA. Mimi Tyson nilivyoteuliwa kuwa waziri wa maji, ndio waziri nilipata changamoto sana. Kuna kipindi Dar es Salaam ilikauka maji yote. Huku chini kuna watu wanafanya kazi wakati mwingine hawajulikani. Tyson alifanya kazi nzuri, nathamini kazi. Na ndio maana nilimwomba Mwenyezi Mungu anisaidie, hata ningekuwa wapi lazima ningeshifika nishuhudie harusi yako. Wema Tyson unalipo kwa wema. Sijaja hapa kama waziri, nimekuja kwa sababu wewe ni mtumishi wangu, yani nakupenda mpaka roho yangu, yani mpaka naumwa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nampenda Taisa. Najituma na mimi pamoja na hiyo mchango wa DAWASA, na mimi nakupa mchango wangu, hii hapa milioni 5 ukaanzie maisha. Haya. Lingine upate utulivu. Mmekaa na DAWASA mtatuambia. Mwende Zanzibar mtatuambia hoteli gani mkakae muenjoy. Ndio. Hebu usahau kidogo mtambo wa Ruvu chini. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Sio wa DAWASA na management DAWASA na watumishi, asanteni sana. Mungu awabariki sana na akawafanyie wepesi katika ndoa yenu. Asante sana.
Amina, asante. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri, makofi tena.
MC Kato Kisha baby.